Habari mpenzi mtazamaji, hii ni FGA TV na mimi ni Emmanuel Egidius. Leo ikiwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2022, tunapata nafasi ya kujua kwamba leo ni siku muhimu kabisa kwa watu muhimu sana kwenye dunia, wanatambuliwa kwa jina la manesi au wauguzi kwa lugha ya Kiswahili. Pengine umekuwa ukiuliza maswali mengi sana kuhusiana na manesi, maana wengi wetu tumekuwa tukichanganya haya majina mawili kati ya manesi na madaktari. Mimi nikasema isiwe shida, leo tumepata nafasi ya kutembelea Fountain Gate Academy hapa Tabata Sigara. Moja ya kitu muhimu ambacho wanacho kwa kuzingatia umuhimu wa afya ni pamoja na kuwa na nesi ambaye anashughulika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba afya za watoto wetu zinakuwa salama. Twende tujifunze mengi mazuri ambayo bila shaka inaweza kutusaidia kuendelea kujua zaidi kuhusiana na Fountain Gate Academy, lakini kujua zaidi kuhusiana na kada ya afya. Mimi ni Emmanuel Egidius, twende pamoja. Madam, habari za kazi?
Salama, habari.
Salama. Tungetamani tufahamu majina yako, lakini utuambie pia unafanya nini?
Kwa majina naitwa Elizabeth Charles, ni nesi wa Fountain Gate Academy.
Aha, maana watu wengi siku hizi wanasema kwamba unaweza usimtambue mtu kwa cheo kwa sababu ya mavazi, kwa sababu siku hizi pia kuna watu mbalimbali wanavaa mavazi hasa ya design hii, koti jeupe. Kwa hiyo ndio maana ilibidi tukuulize kwanza unafanya kazi gani. Labda pengine watu wengi wamekuwa wakiuliza maswali mengi kuhusiana na utofauti kati ya daktari na nesi. Pengine ningetamani wewe utuambie utofauti huo ni upi, lakini pia wewe katika hao wawili wewe ni nani?
Mimi ni nesi, na tofauti ya nesi na daktari ni vitu viwili tofauti. Daktari ni mtu anayetambua na kubaini ugonjwa kwa mtu anayeumwa, lakini nesi ni mtu anayetoa huduma ya afya kwa mgonjwa, yaani anatoa huduma hii kulingana na maagizo ya daktari.
Asante sana. Sasa hapa nafikiri kuna ule utata ambao mara kadhaa umekuwa ukitokea. Kuna watu wengi wanaamini manesi wao wanahusika na akina mama wajawazito. Labda ungewaambia nini?
Nesi hawezi kuhusika na mama mjamzito pekee, anahusika na wagonjwa aina yote.
Okay.
Lakini katika unesi napo huwa kuna kategori nyingi zimetofautiana. Kuna wakunga, kuna manesi wanaohusika na wagonjwa wa kawaida, kuna wanaozalisha. Kwa hiyo ni vitu vinaenda vinatengana, vinaachiana, havilingani vyote.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tukizungumzia nesi tunazungumzia, naweza kusema ni sehemu kubwa sana, kwa sababu anahusika na vitu mbalimbali, lakini katika kada ya afya.
Ndio.
Asante. Nilikuuliza hilo swali kwa sababu upo Fountain Gate Academy hapa Tabata Sigara, na pengine pia kuna watoto, lakini pia kuna wafanyakazi. Pengine mtu angekuona kwa jina la nesi angeshangaa, maana kama ingeendelea kudhaniwa kuwa nesi anahusika na wajawazito angesema pale Fountain Gate Tabata Sigara yupo anafanya nini? Lakini nafikiri sasa umeweza kujibu, na hakika sasa mtu anaweza akajua kwa nini uko hapa. Asante. Labda tungependa kufahamu sasa hapa Fountain Gate Tabata Sigara, wewe kama nesi ni vitu gani muhimu ambavyo unafanya na ambavyo unaweza ukawasaidia watoto wetu?
Vitu ambavyo ninavifanya hapa Fountain Gate ni kuhakikisha watoto wanapokuwa katika eneo la shule wako salama, sio watoto tu bali na hata wafanyakazi au wageni wetu wanaokuja kututembelea. Kuna watoto wengine wanatoka majumbani wakiwa wagonjwa, labda wanabeba dawa zao, badala ya kukaa nyumbani kulala, anaweza akabeba dawa akaja nayo shuleni, tunamhudumia hapa hapa kwa muda atakao kuwa shuleni. Lakini kuna watoto wengine wanapata matatizo haya wakiwa maeneo ya shuleni. Kuna mwingine ataumia, mwingine ataumwa ghafla. Kwa hiyo tunatoa huduma hapa hapa shuleni kabla ya kwenda hospitalini.
Asante sana. Labda pengine tunakumbuka pia kipindi cha kampeni za kupambana na COVID-19, moja ya kitu ambacho tulikuwa tunasisitiza sana ni pamoja na ukitaka kumkinga mwenzako lazima ujikinge wewe. Hii inatupa kujua kwamba afya haianzi tu kwa wauguzi, lakini inaanza kwa mtu binafsi. Changamoto zipi ambazo pengine ungetamani wazazi wazifanyie kazi ambazo zinaweza zikafanya watoto wengi wakapata maambukizi ya magonjwa ambazo pengine hazihusiani na mazingira ya shule, lakini zinaweza zikasababisha pia kukawa na hali ya kutokuwa na usalama hasa maeneo ya shuleni?
Changamoto zipo, lakini hizi changamoto pia tulikuwa tunaomba ushirikiano baina ya wazazi na walimu au wazazi na sisi manesi kuwapa elimu ya afya binafsi watoto wetu wanapokuwa nyumbani. Tunatakiwa tuwafundishe hasa hasa kwenye swala la usafi anapokuwa nyumbani, anapokuwa shule, yani unamfundisha usafi kwa ujumla, inategemea na eneo atakalo kuwepo. Hicho kitu mtoto kikishamkaa kichwani, nahisi itasaidia kupunguza sana matatizo kwa watoto, hasa magonjwa madogo madogo.
Kwa hiyo na mtoto anapokuja shuleni, na sisi wazazi au walimu tunatakiwa tukae na watoto zetu, tunawafundisha vivyo vivyo vitu vidogo vidogo kwa ajili ya usafi wao binafsi. Kwa hiyo
Asante. Labda pengine wanasema kinga ni bora kuliko tiba, na kuna magonjwa mbalimbali mengine yanasababishwa na uchafu, kutonawa mikono na vitu kama hivyo. Tunafahamu kuna magonjwa kama ya kuharisha, magonjwa kama ya kutapika, amiba na vitu kama hivyo. Ni namna gani sasa mnawasaidia watoto kwa kuwapa elimu ambayo pengine inawasaidia wao kabla ya kuletwa sasa kwa ajili ya kupata matibabu baada ya kuugua, walau wawe wanaweza kujiandaa kwa kujilinda kwa kuhakikisha kwamba wanazingatia kanuni za usafi?
tunakaa na watoto wetu wanapokuwa mashuleni, huwa tunatenga muda, tunaongea na watoto kila rika, tunawapa darasa kwa ajili ya kujifunza mambo mengi, kama vile labda tukiongelea, labda tusemee, tuchukulie kitendo cha usafi. Usafi una vitu vingi. Tunafundisha watoto wetu labda kunawa mikono. Kwa hiyo tunatoa somo kwa madarasa, tunaanza labda watoto wa nasari wao ufundishaji wa watoto wa nasari ni tofauti na ufundishaji wa watoto wa madarasa ya juu. Nasari tunaweza zaidi tukatumia nyimbo baadhi, unamfundisha mtoto labda jitahidi kunawa mikono kwa muda fulani, unamfundisha labda anaye mikono anatakiwa kunawa kwa muda gani, anatumia nini, labda sabuni na maji safi tiririka. Ule muda anaotumia mtoto wa juu kupima labda nimenawa dakika kadhaa au dakika ngapi, tunafundisha labda aimbe kawimbo fulani, kufikia sehemu fulani anakuwa mikono inaweza ikawa safi. Watoto wa madarasa ya juu vivyo hivyo tunawafundisha kunawa mikono pia. Tunajitahidi kuweka maji kila sehemu, maji tiririka kwa ajili ya watoto wetu kunawa mikono anapokuwa mazingira ya shule, anapoenda chooni, anapotoka chooni, anapoenda kupata chakula, anapomaliza kupata chakula. Kwa hiyo ni vitu vingi tunafundisha watoto usafi kwa ujumla. Kuna usafi binafsi, labda usafi wa uniform, kinywa, madaftari, yani ni ukiongelea usafi, usafi lina vitu vingi sana. Kwa hiyo tunajitahidi kuwafundisha watoto wetu kadri ya uwezo wetu.
Asante. Na pengine wanasema afya ya mtoto wa kike iko complicated sana ukilinganisha na mtoto wa kiume, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaongezeka ambavyo ninyi wataalamu mnafahamu na pengine mnajua namna ya kupambana navyo. Namna gani pia Fountain Gate Academy kwa kushirikiana na ninyi wataalamu wa afya mnasaidia sana au mnapambana kwa sababu mtoto wa kike anakuwa na afya yake njema, lakini pia anakuwa salama, ukizingatia mabadiliko makubwa anayoyapata katika transformation ya kutoka kwenye utoto kwenda kwenye utu uzima?
Ni changamoto nyingi tunakumbana nazo kwa watoto wetu, hasa tulionao hapa Fountain. Unajua watoto wengi huwa hawakubali ile stage ya kutoka hali ya utoto kwenda hali ya ukubwa. Ni swala ambalo mtoto likimkumba akiwa katika mazingira ya shule linamuia ugumu kulikubali. Kuna watoto unakuta mwingine anaumia, analia, analalamika, anakuwa ana hofu na kile kitu kilichomtokea. Lakini sisi kama Fountain Gate tunajitahidi kulinda swala hili, hasa kwa mtoto wa kike anapofikia hali hii. Tunakaa vizuri na watoto wetu, tunamuita mtoto pembeni, tunakaa naye vizuri, tunaongea naye, tunampa elimu kuhusiana na ile stage aliyoifikia. Tunamuelezea ni jinsi gani anaweza kujistiri, ni jinsi gani anavyotakiwa kuishi. Kwa hiyo tunamuondolea ile hofu mpaka anakuwa sawa, sasa anakuwa tayari kuipokea ile hali inapokuwa imempata.
Okay, na pengine inaweza ikatokea mtoto ambaye ikawa ni mara yake ya kwanza, pengine asijue dalili zile za mwanzo, ikamtokea ghafla, na tunajua pengine si rahisi sana kwa watoto kama hao kutembea na zile taulo za kike. Ninyi kama wahudumu wa afya kwa kushirikiana na taasisi pia, namna gani mnajiandaa kukabiliana na changamoto kama hizo?
Mimi kama mimi mhudumu wa afya hapa Fountain Gate, tuna huduma hii tunaitoa, tuna ofisi yetu, ina vitu vyetu, ina dawa za huduma za kwanza, ina taulo za kike pia. Tunajitahidi kuleta taulo za kike zinakuwepo kwa ajili ya kustiri watoto wetu wanapotokewa na hii hali wakiwa hasa katika eneo hili la shuleni kwetu. Kwa hiyo tunajitahidi kuwahudumia watoto, taulo zinakuwepo, tunawagawia bure, hatuuzi, tunawapa bure.
Asante. Labda pengine ungemwambia nini mzazi ambaye pengine moja ya kitu ambacho alikuwa na wasiwasi nacho wakati alipofikiria kumpeleka mtoto wake Fountain Gate Academy Tabata Sigara, aliogopa sana kuhusiana na swala la afya. Wewe kama mhudumu wa afya unaweza ukawa na lipi la kuwaambia wazazi ambao hofu hiyo imo ndani ya mioyo yao na ungetamani waweze kuelewa? Karibu.
Ninapenda kuambia wazazi wetu kwamba na wazazi ambao wanatamani kuwaleta watoto wao Fountain lakini wanahofia labda kwa swala la upande wa afya au katika mazingira gani ya mtoto wa kike tulionayo. Kwa Fountain tuna mazingira mazuri na salama kuhakikisha usalama wa watoto wa kike, kwa sababu tuna vitu vingi tunavitengeneza, tunajali afya zao, tunajali utulivu wa hali wanazokumbana nazo, tunatoa elimu kwa watoto wetu vizuri, tunakaa nao na kuhakikisha usalama wao kiujumla uko vizuri. Kwa hiyo wasiwe na hofu, waondoe hofu kabisa, wajitahidi kuwaleta watoto Fountain, tunawaangalia vizuri kabisa bila shida yoyote.
Mimi nikushukuru sana na ninaamini katika mengi uliyoweza kuyasema. Mpenzi mtazamaji wa FGA TV kajifunza vitu vingi, na pengine sasa yule ambaye alikuwa na wasiwasi namna ya kuweza kupata huduma. Kushukuru sana na nikutakie muda mwema, lakini nisahau kukwambia hongera kwa siku kuu ya manesi duniani.
Asante, nashukuru.
Asante sana. Na hivi ndivyo ambavyo tunakwenda kuhitimisha interview yetu pamoja na muuguzi au mhudumu wa afya hapa Fountain Gate Academy Tabata Sigara. Kama ambavyo umeweza kusikia mengi na mazuri kutoka kwake ya kwamba hapa huduma za afya zinazingatiwa, maana tunajua ya kwamba cha kwanza ni usalama kabla ya elimu. Asante, mimi ni Emmanuel tena na nikutakie muda mwema na nitoe pongezi nyingi sana na hongera kwa wauguzi wote duniani kwa niaba ya FJ Media, na muwe na wakati mwema. Asante.